Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Hapa tupo na mzee Balindie, na leo hii utashangaa tupo wapi? Tupo shambani, tumekuja shambani kwake, na hapa kubwa zaidi ni kujifunza kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini tutatoa funzo kwa jamii namna gani hiki kilimo kilivyo. Na watu siku hizi wamekuwa wakiita kama hivi unavyoona hii parachichi hii ambayo ndio imeanza kuzaa wanaita dhahabu ya kijani kwa huku Ngara wanaita hivyo, ama Kagera. Sasa tutaenda kujua mawili matatu kutokana na mzee, lakini atatuambia kitu gani labda kilimhamasisha. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri, habari za mchana.
Salama. Jitambulishe japo mimi nilizungumza niko na nani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Balindie, ni mkazi wa Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera.
Mzee wetu tumekuzoea kukuona kwenye sehemu mbalimbali, siasa nini, lakini leo bwana tumekuja kutembea hapa kwenye shamba hili, shamba lako. Kwanza tuambie wewe ni mkulima ama umejaribu?
Hapana, mimi ni mkulima kwa sababu kilimo ni sehemu ya maisha yangu. Nimezaliwa kwa wakulima na hivyo nami naendeleza na kilimo kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku.
Sawa. Na kwa upande wa kilimo ni kilimo gani ambacho wewe sana sana unakifanya?
Kwa sasa nililima mazao mengi kama maharage, mihogo na vitu vingine, lakini nikaona kwamba kwa sasa kuweka pension ya miaka ya baadaye na umri unavyoenda ni lazima niweke benki. Na benki yangu mimi sio kupeleka kwenye majengo. Mimi benki yangu naenda kwenye mazao. Ndio mnaona kwa mfano nimeanza kilimo cha parachichi, nimefanya kilimo cha kahawa pia. Maana yake nikifika sehemu nikavuna parachichi, nikavuna kahawa, sitakwenda kumtegemea mtu kukinga mikono. Lazima mimi nishauri kwamba wazee wenzangu wajifunze kuweka benki. Benki yao itawasaidia huko uzeeni.
Sawa. Parachichi, unajua vijana kuna kile kilimo cha mtandaoni, unasikia oh, kilima parachichi miaka miwili unakuwa tajiri sijui nini, yaani kuna maneno watu tunalishana kule mitandaoni. Tuje sasa parachichi hii kwanza ni ya kisasa, si ndio? Huu ni mti wa kisasa japo pia upo na wa kienyeji humu tumeuona. Tunataka tuubezi zaidi kwenye mambo mawili ambayo umezungumzia, umeweka pensheni, parachichi la kisasa na kahawa. Nataka tuanze na parachichi hii ya kisasa. Labda inachukua muda gani ili na hatua ambazo za kuzichukua ili mpaka upate kuanza kula matunda?
Parachichi kama parachichi, unapoweza kupata mche au kapanda makokoa yale mpaka uje kuyabinding mpaka ije ifike kutoa, ni lazima ichukue takriban miaka 4.
4.
4, unapokuwa miaka 4, mwaka wa 5 unaanza kula matunda. Na ukishakula matunda haya, matunda ya awali, unaweza kupata parachichi kama 20, 10, 30. Lakini kila mwaka unapokucha parachichi inapanua. Baada ya miaka 6 yani utakuwa unavuna magunia.
Kwa hiyo yale maneno ya mtandaoni kwamba oh miaka miwili kumbe sio.
Ule ni Uswahili kwa sababu watu wengi wanasema kwenye mitandao hawako shambani. Wale wako kwenye viti, kwenye viyoyozi, waende huko mashambani wafanye practical nzuri, waache kukaa kwenye mitandao na kusema parachichi miaka 2 umeshakula. Unachukuliaje hiyo miaka 2 na inakuwa imesha? Kwanza ukichukua mche lazima ukae mwaka mmoja kwa ajili ya kufanya mahusiano ya udongo na mche mwenyewe. Mwaka wa pili lazima sasa ndio onyeshe kwamba kukaa limekaa vizuri. Mwaka wa tatu kama ulipanda mche mzuri litaanza kuonyesha kwamba natoa maua ya kwanza, lakini yale maua ya kwanza hayatakuwa halisia. Mwaka wa 4 utaanza kupata maparachichi ya mpaka miaka 5, sio vya miaka. Huo ni uongo unaotengeneza. Kahawa unaipanda, kahawa inakaa miaka 3, mwaka wa 4 unaanza kuona mazao yale ya kwanza ya kawaida. Mwaka wa 4 ndio sasa utaanza kuona mpaka 5 kahawa sasa unaivuna kwa kiwango kikubwa.
Na kwa upande wa zao hili la parachichi tumeona watu wengi wakiwa wanazungumzia kwamba humu kuna utajiri, dhahabu sijui ya kijani, mara maneno kibao wanatoa, wanayapa, wanaipa, wanapamba, tunasema kwa lugha kama hiyo. Kwa upande wako labda nini kilikuvutia ukasema niwekeze kwenye parachichi? Hususan tunaona kama hii ina matunda hii yameanza. Pia utatuambia una mwaka gani? Jibu kwanza swali, kitu gani kimekufanya uwekeze kwenye parachichi zaidi na kahawa? Lakini tuende kwenye parachichi. Kwa nini parachichi?
Mimi kilichonifanya niwekeze kwenye parachichi ni kwa sababu nilianza kuangalia umri nilionao. Nikaona umri wangu na mwaka inakwenda miaka 3, 4, 5, nitakuwa siwezi sita kuwa nafanya kazi za nguvu. Nikisha kuwa na parachichi nitapata maisha mengine, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kujihudumia watoto bila kuwalaumu. Wazee wengine wanafika sehemu wanatukana watoto, watoto hawajanisaidia, hawajanipa sukari, hawajaninunua suruali, kwa sababu msingi wao wa nyuma haukuwa mzuri. Ndio maana mimi nikachukua hatua kwamba sasa hizo aibu na hayo matusi nisiyafanye kwa watoto wangu, nianze mwenyewe kujitengenezea bima, nisije nikulaani watoto wakati nao wanajenga nao wanakula wa kununua, halafu wanataka nao wanilishe, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa kweli nikaona benki yangu na sehemu kubwa niwe na mazao ya parachichi na kahawa.
Sawa, kwa upande wa hii parachichi sasa tunayoiona hapa, huu mti labda kwa huu hapa una tangu upande una miaka mingapi, lakini pia je, huu ni mzao wake wa kwanza?
Huu mti sasa una miaka, huu ni mwaka wa 4. Lakini pia huu sio mzao wake wa kwanza. Mzao wake wa kwanza nilivuna parachichi 20. Sasa kwa msimu huu sio tena 20, tavuna zaidi mfuko au na kuendelea. Kwa hiyo shamba parachichi inaenda vizuri. Na ninategemea baada ya miaka 5 ya hii au 6, sasa nikuita tajiri tu, wananipa hela, mimi niko nyumbani. Ndio.
Na labda kwa utaratibu wa kupanda ni labda wanapandaje? Maana kuna mtu anapanda parachichi yani kama miogo yani hivi, yani unapandaje?
Parachichi ili iweze kuwa kusurvive vizuri au iweze kukaa vizuri na kustawi, lazima uhesabie kuanzia mita 10 hadi 15. Maana yake uipe nafasi iweze kutanuka au kuzaa na kupata hewa. Zinapokuwa zimebanana hazina hewa. Zinapokuwa zimebanana zinanyofuka kwenda juu, haziwezi kupanuka. Lakini ikiwa na spacing mita 10, yani inapata hewa ya kutosha na inajitanua vizuri. Kwa hiyo wakulima wafuate vipimo vya kitaalamu kuanzia mita 10, 15, waache kupanda kama uyoga.
Na kwa upande labda wa mbolea labda au sijui nasikia kuna booster sijui mara kuna sijui mitego mara vitu gani, pia labda hivyo pia vinasaidia nini?
Mimi kwangu mimi kwenye shamba langu kama nilivyokuonyesha, kwanza mimi vya mitego siweki. Kwa sababu mbolea naweka mbolea ya asili. Mimi nina pia na ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe ile ndio nakuja kuweka shambani. Kwa hiyo ile asidi ya mbolea ya kisasa haimo. Kwa hiyo na wale wadudu wanaosemekana sihitaji sana, wala hata wewe mwenyewe umekuja umeona hakuna wadudu, hata wale nze hawaonekani, kwa sababu tayari shamba hili limetunzwa kiasili zaidi. Hii mbolea tunaua material, ule umana wa tunda na kwa hatulitengeneze. Ijapo wale waliosoma sana wanasema madawa yanaboresha mmea, lakini maana tunatengeneza makapi hayana madini.
Na booster labda.
Booster kwa kweli ni tunakopi kwa waliotangulia. Booster tunaweza tukaweka kuna mbegu kama dawa kama blue copper. Zamani tulikuwa tunatumia kwenye kahawa na machungwa na vitu gani, yaani inatusaidia. Lakini kuna dawa nyingine ni sumu, hata kwa mmea ukitumia nyingi naungua. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa elimu ya kutumia mabusta, ningekuwa na ushauri mimi watu tuweke mbolea ya kutosha. Tukisha kuweka mbolea ya kutosha, tuitunze vizuri tu. Tushatunza vizuri, hata hizi vya mabusta kupanua havitakuwa na nguvu kama tukitunza mimea yetu vizuri.
Sawa, na kwa kumalizia kipindi unamwambia nini kijana, lakini kwa mkulima pia? Maana kuna watu wameegemea sana kwenye vilimo vile, tuseme vilimo ambavyo vya kulisi. Mnakuta mtu kama amekuta kwao analima ni maharage na mahindi na miogo, basi yeye kila siku ni maharage, kila mwaka ni mahindi, hapandi kitu chochote, na anaona kama parachichi ni gharama sana kupanda na kuzihudumia.
Na ndivyo inavyosemekana kwamba kilimo cha parachichi ni cha matajiri. Lakini Waswahili walisema kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Usipande miche 1000 wala 500, panda hata miche 20, itakusaidia uzeeni.
Usikae kijiweni kwamba mimi nasubiri baba afe ndio niweze kurithi. Baba alikuwa ni mkulima wa mahindi na wewe unasema mimi nitalima mahindi baada ya kufa. Nenda kabla sasa hajafa. Mwambie nionyeshe nilime parachichi miche 10. Hivi vya kurithi tubadilike. Mimi nilikuwa nakuta tunalima migomba, maharage na mihogo. Lakini leo nimebadilika. Nimekwenda kwenye kilimo cha uchumi. Maana tunapolima kahawa, tukalima parachichi, tunaandaa uchumi. Pia ndio nimesema, nimetanguliza kusema kwamba ni bima au ni benki ya maisha yangu ya baadaye. Nikiwa parachichi imependeza hii, mtu anakuja nyumbani nimelala, niko ndani, anamwambia kuna parachichi. Anakwenda anachuma mwenyewe, mimi ananiletea hela yangu. Hata kama ni 30,000 kwa mfuko. Mimi ni mkulima na miche 100, 500. Nikipata 30 mara miche 500, tayari na hela kunitunza. Sitarani watoto. Watu wazazi wengi wanarani watoto kwa sababu watoto wenyewe hawana chakula, sasa wanataka na mimi wanilishe. Kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, nikushukuru sana mzee wangu. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na mzee wetu hapa ambaye shambani kwake nadhani utaona picha zilikuwa zinapita miparachichi kuna mikubwa kama huu, lakini pia kuna mingine utaiona ambayo ni midogo, ambayo baada ya miaka miwili mingine mitatu mbele anaanza kula matunda. Baadaye hapo watu wasianze kusema fulani Freemason, kumbe watu wamewekeza bwana. Na ndio maana kwa wale ambao tunakumbuka kwa miaka ya katikati huko kuna kitabu fulani cha kusoma, kulikuwa na shairi nasema kama unataka mali utaikuta shambani. Sasa shambani kuna mali, lakini mali zenyewe lazima ukubali kuumia. Yaani hamna kitu ambacho unaweza ukakipata tu kwa urahisi, chochote kile, sio kilimo tu, huwezi ukakipata kwa raha raha. Mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G.